Kuna siku moja nimekuwa hapo Thika Road, nilikuwa nataka kupanda gari nikam. Unajua nilipatana msee hapo kwa stage anahandwa na mtu mwingine.
Na ni mchana, jua imewaka.
Saa 7. Ah, saa 7 nafaa kuwa kwa show, so saa 6. Anahandwa, anavutwa kabisa, watu wanaangalia because hujui kama huyu ni askari ako in raia. Una get? Aya, huyu amenyang'anywa simu, lakini tuseme hatuwezi sema ni askari kwa sababu Amekuwa stabbed, amedungwa dungwa, si ndio?
Huwezi sema.
So ni uwezo wa kawaida, watu wana hustle. Alafu bunduki, unajua hii maisha ina rehearsal. Ukipigwa risasi, kuna ile zilitokea pale Adams Arcade penye yule mama wa M-Pesa alipigwa risasi, alienda jirani yake kukuja kusaidia, si alipigwa risasi?
Alipigwa risasi. Kitu inanibore ni hawa bodaboda riders walikuwa wanawasaidia. Bodaboda riders.
Wanasaidia nani?
Huyu hawa The nini hawa wezi.
Wezi. Unaweza pata wako kwa hiyo genge, si siku hizi bodaboda ndio wanaibia watu.
Hiyo kitu ndio
Haya, si mtu ameibiwa hapa nje the other day niliambiwa kuna msichana alikuwa na ni msichana ama mvulana, niliambiwa hicho kisa last week. Napita tu boda ikamsongelelea hivi, ni mwanaume alinyang'anywa hapa tu kwa barabara yetu hivi. Unashika tu simu, bodaboda inapita hapo karibu, unajua sasa wewe unaisongelea tu ipite, na so uko kwa simu yako inachukuliwa na inaenda.
Hivyo ndo simu inaenda.
Mi unajua rarely utanipata nikitumia simu barabarani. Yaani si rahisi utanipata na simu barabarani.
Hata nikupigie vipi huwezi ichukua.
Siwezi. Believe you me, sa, si, ni kitu practical, mi sichukuangi simu kwa barabara, situmii simu kwa barabara. Kwanza ni my own safety. Kitu yenye nimesema ni my own safety, na kwanza siku hizi sasa ndio hata sitachukua. Kuna wakati unakaa na dereva hapo mbele. Unajua dereva anatumianga simu yake. Na kuna ile tu one second, one second.
Wewe
Ataenda tu kucheka na simu. Gari ina lose control. Inapita na wewe. Hivyo tu. Na wewe ulikuwa kwa simu yako, yeye alikuwa kwa simu. Nimeona hiyo kitu first hand. Na si mara moja, mara mingi, lakini ya recent ndio imenifanya mimi sitatumia simu kwa barabara because dereva akuoni. Kuna hiyo kasumba tunakuwa nayo ati huyu kuwa ni mtu akuwa ananiona niko Dereva akuoni kwa sababu ako kwa vitu zingine.
Eh, ndio hiyo. Ako kwa simu.
Kuna wakati labda ukibebwa na PSV, unaonanga wale watu wanasumbua kwa gari mpaka konda namwambia huyu msee anasumbua huku nyuma, deresi atatani
Aangalie kumbe kuna
ameangalia wewe uko hapo unataka kuvuka Na unasema ananiona, atapiga breki.
kuvuka.
Haitatokea hivyo, utapigwa. Wewe unajua ushakufa.
Ndio hiyo.
So that's why situmii simu.
Msikilizaji, sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kisa hicho cha Musau the Mentalist. Nafahamika kama Wachira Kevin the Qualified One.
Nami ni Mfalme Dex Antikua.
Na naona dakika zikiwa zimekatika 54 baada ya saa 7. Hayo awamu ya kwanza imekwenda hivyo. Tunaingia ndani ya awamu ya pili ambapo tunakuja na mada, tunachambua, tunazungumza kidogo nawe msikilizaji mahali ambapo ulipo. Nataka tuchukue break fupi, tusikize muktasari, then tuingie ndani ya awamu ya pili.